Bwana uliye mkuu, tunakutukuza na kukuinua. Asante kwa ajili ya wakati huu ambao Bwana tuko hapa katika nyumba yako. Karibu tuhudumie, useme nasi Bwana kama ulivyokusudia, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hallelujah. Thank you Jesus Christ. Basi ni wakati mzuri tena tunaendelea. Mungu akubariki kwa ajili ya uwepo wako katika ibada ya leo. Ni ibada ambayo tutahusisha mafundisho lakini na maombi pia. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo tuna somo linasema umuhimu wa neema ya Mungu katika maisha ya kiroho. Umuhimu wa neema ya Mungu katika maisha ya kiroho. Umuhimu wa maisha wa neema ya Mungu. Umuhimu wa neema ya Mungu katika maisha ya kiroho. Kwa hiyo tutajifunza somo hili kwa siku ya leo. Tunapokutana hivi tujifunze habari za neema ya Mungu katika maisha ya kiroho. Nimekwisha kumwomba Mungu, kwa hiyo tunaendelea. Kabla sijasoma maandiko, nipende kusema tu kwamba lengo la somo letu ni kuwafundisha waamini kuhusu umuhimu wa neema ya Mungu katika maisha yao. Kuwafundisha waamini kuhusu umuhimu wa neema ya Mungu katika maisha yao. Kwani katika maisha yao wanahitaji neema ya Mungu. Kwa hiyo neema ni zawadi ambayo inatoka kwa Mungu ambayo hutusaidia kufanikisha mambo yaliyo nje ya uwezo wetu. Neema ni zawadi inayotoka kwa Mungu inayotuwezesha kufanikisha mambo yaliyo nje ya uwezo wetu. Unaona kama inafanana na nguvu za Mungu, havina umbali, lakini vyote ni vya muhimu. Sasa tunapozungumzia neema, maana yake ni zawadi, na tunapozungumzia zawadi hakuna bei, lakini kuna mkao ambao mtu anapaswa kukaa ili apate hiyo zawadi. Zawadi haina bei, lakini ukiangalia huwa haiji tu. Huwezi ukakuta watu wanatoa tu zawadi, hapana. Lazima kuna mguso fulani ambayo anayetoa zawadi ameguswa, ndipo anatoa zawadi. Na katika maisha yetu ya kiroho, mafanikio yanategemea neema ya Mungu zaidi. Kwa hiyo tunahitaji neema ya Mungu katika maisha yetu ya kiroho. Na maisha ya kiroho ndiyo yanayosababisha maisha ya kimwili. Yaani ile hali ya maisha ya kiroho ndiyo inayosababisha hali ya maisha ya kimwili. Ukifeli kiroho, maana yake unafeli na kwenye maisha ya mwili pia. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Kwa hiyo ndiyo maana unatakiwa kiroho ukae sawa ili kusudi kimwili kuwe na matokeo. Katika waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza, maana ni sura moja, ule mstari wa pili, Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo unaona kuna mambo ya afya, lakini kuna mafanikio, lakini kutegemea hali ya roho imefanikiwa kiasi gani. Na ndiyo maana ukisoma zaidi Biblia utamwona Yesu akikazia kwamba tafuta Teni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Unaona? Kwa hiyo anazungumza hivyo kwa sababu kuna vitu ambavyo ni vya msingi katika ile Mathayo sura ya 6. Ngoja nianzie mstari wa 25. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Rudia mstari wa 33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa Mungu anatoa kanuni namna ambavyo mafanikio yetu ya mwili yanaweza kupatikana. Kwanza kuna kutafuta kitu kingine, ufalme wa Mungu kwanza. Maana yake kiroho kwanza, mtu akipona roho, hiyo ndio itakayosababisha mambo ya mwili kuwa sawa. Maana yake hali ya kiroho ndio inayo generate au ndio inayozalisha yale mambo ya mwili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ana maana hivi kwamba kuna msingi ambao ukiukosa, hivyo unavyovitafuta havina pa kukaa. Kwa hiyo anachomaanisha ni kwamba huo ufalme huo ndio msingi, alafu hayo tunayoyahitaji yanakuja kukaa hapo. Kama utatafuta mambo ya mwili na ukayapata, lakini kwa sababu hauna msingi, maana yake hayataweza kukaa. Ndiyo maana tunaambiwa namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji mifumo inayotuwezesha kufanikiwa katika maisha yetu ya mwili. Kwa hiyo mifumo inatufanikisha rohoni kwanza, alafu ndio tunafanikiwa katika mwili. Kwa hiyo tunahitaji neema ya Mungu ili itusaidie kufanikiwa katika maeneo ambayo hatuna uwezo nayo. Na nikisema kufanikiwa, watu wanawaza hela moja kwa moja. Hujakosea sana, lakini kufanikiwa maana yake ni kufikia lengo. Hiyo ndiyo maana ya kufanikiwa. Nafikiri ungesimamisha upande ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanikiwa maana yake ni kufikia lengo. Kama ulikuwa na jambo unalolitafuta halafu ukafikia lengo, hapo umefanikiwa. Ni maneno mengine simisi. Fanikiwe, lakini msingi wake neema ya Mungu, the grace of God. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na nafikiri kama hatujaendelea mbali kidogo, nizungumzie kuhusu neema. Nimesema Ni uwezo kutoka, ni zawadi kutoka kwa Mungu ambayo inatuwezesha kufanikiwa katika maeneo ambayo hatuna uwezo wa kufanikiwa. Nimesema zawadi ikimaanisha kwamba hiyo haina bei maalum, ni zawadi. Sasa zawadi hiyo Mungu huwa anaitoa kwa mtu aliyempenda mwenyewe. Yaani Mungu anaangalia ni nani neema ya Mungu iwe juu yake. Na neema hiyo kwa lugha nyingine inatumika neno, kuna lugha nyingine inatumia rehema. Rehema na neema havina umbali. Bwana asifiwe sana. Kwa ukisoma maandiko yanasema nitamrehemu yeye ambaye yeye ni mrehemui. Kwa hiyo Mungu anachagua. Sasa tukiendelea kuangalia mifano katika Biblia tunaona kwamba Nuhu aliokolewa kwa neema. Wakati Mungu alipoitazama dunia aliona imeharibika. Maandiko yanasema na kila mwenye mwili amejiharibia njia yake mwenyewe. Sasa Mungu akawaza kuiangamiza dunia. Sasa maandiko yanasema Nuhu alipata neema machoni pa Bwana, kama ambavyo imeandikwa katika mstari wa sura ya 6 mstari wa 5 kuanzia hapo mpaka wa 8. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nataka niongelee hapo kidogo unielewe kwamba Mungu alipoangalia hali ya wanadamu duniani aliona ya kwamba imekuwa mbaya sana. Hasira yake Mungu ilipowaka, aliwaza kumfutilia mbali mwanadamu na kila kiumbe chenye uhai. Maana akiona dalili ya kitu chenye uhai inamkumbusha huyu mwanadamu ambaye amemwasi. Kwa hiyo hasira ya Mungu ilipowaka, anapanga kuangamiza mwanadamu na kila kiumbe chenye uhai. Maana yake anasema ninajuta kwa nini nimemfanya huyu. Lakini kabla ya hapo, wazo la Mungu la kuumba mwanadamu, anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa alikuwa ni mtu ameumbwa kwa viwango tofauti na nyani walivyoumbwa. Tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, halafu akawe mfalme. Maana alisema wakatawale, kwa alikusudia mwanadamu kuwa mfalme. Sasa mwanadamu huyu unaona, Adamu alikosea, halafu baadaye Kaini naye akakosea, lakini maandiko yanasema alipokuja nani? Alipozaliwa Enosh, hapo ndipo watu walipoanza kulitia jina la Bwana. Kupitia hapo inaendelea mpaka nakuja kuzaliwa Henoko kule, mpaka nazaliwa Nuhu kwenye ukoo wao. Sasa kile kipindi maandiko yanasema Henoko akaenda pamoja na Mungu akiwa mwenye haki kwa miaka 368 na tano. Alikuwa vizuri, alimpendeza Mungu. Neema aliyopewa ni kunyakuliwa. Wengine wanakufa, lakini alipata neema ya kipekee sana. Neema ya kipekee ni kunyakuliwa. Kihistoria si kawaida mtu atoweke tu, lakini alichukuliwa kama alivyo. Shangilie Bwana kwa makofi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninachotaka nizungumze ni kwamba tunapozungumza neema, akili yako isikutafakarishe juu ya neema uliyoizoea. Ninachomaanisha ni kwamba kila mtu kama ambavyo una sura ya kwako mwenyewe, hali kadhalika una neema ya kipekee. Kama ukikaa vizuri, jipigie makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo huyu mtu alinyakuliwa bila kifo kwa sababu alipata neema kutokana na jinsi alivyompendeza Mungu. Hapo ninakuonyesha kwamba neema ni zawadi, lakini pamoja na kwamba ni zawadi, huwa kuna namna yule anayetoa zawadi anapata mguso. Ule mguso ndio unaomsukuma kuachilia hiyo neema kwa mtu husika. Kwa hiyo kuna mkao ulio nao, kama Ni mzuri, utatengeneza mguso kwa yule Mungu anayetoa neema. Ila kama mkao wako hauko vizuri, unajenerate hasira ya Mungu, na hapo anawaza kukuangamiza, sio kuwaza kukustawisha tena. Sijui kama tuko pamoja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa wote tunahitaji neema ya Mungu. Neema ni kitu ambacho bila kuwa nacho hicho hatuwezi kumove, hatuwezi kusogea, na si tu kwamba kusogea, hatuwezi kutoka. Katika ile Isaya 42:22 anasema wote wameibiwa, wamenaswa kwenye mashimo, wamewekwa kwenye magereza. Anasema hakuna aokoae wala semaye rudisha. Kuna viwango ambavyo mtu anaweza kuokolewa na watu waokoaji, lakini kuna viwango vingine hatuna mtu anayeweza kutuokoa kabisa. Tunahitaji neema ya Mungu. Mwambie jirani yako unahitaji neema ya Mungu. Mwambie kwa Kiingereza, you need the grace of God. You need the grace of God. Maana kuna mahali ambapo hakuna mtu anaweza kufika ili aniokoe. Kuna mahali ambapo hakuna mtu anayeweza kufika ili akutetee. Inahitajika neema ya Mungu. Ndiyo maana katika wiki hii nimesemeshwa niseme na watu wa utukufu kwa habari ya umuhimu wa neema katika maisha yao ya kiroho. The importance of grace in the spiritual life of everyone. Shangilia Bwana kwa makofi mengine tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati hasira ya Mungu imewaka juu ya watu ambao wamemchukiza, namna alivyowaumba, namna alivyoplan, alikusudia hawa watu wawe watawala, lakini kwa sababu ya maisha yao Mungu ameshindwa kutekeleza. Kwa hiyo sasa hasira ya Mungu imewaka, imekuwa kubwa. Anasema nitaangamiza kila mwenye mwili. Maana yake hata kama ni mende, hata kama ni sisimizi, ni hasira kali sana. Lakini nataka nikwambie, katika hasira kali ya Mungu hiyo hiyo ndipo Nuhu anapata neema ya Mungu. Chapie Bwana makofi mengi. Kuna wakati Mungu anaweza kawa na hasira na watu, hata kama kuna mapigo yameanza kutokea, lakini kama neema ya Mungu iko juu yako, tarajia kupona, tarajia kubaki hai, tarajia kubaki salama. Ni neema ya Mungu tu, ni neema ya Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimewahi kuwasimulia kwamba tuliwahi kuvamiwa na majambazi, wale wametuteka. Nikajaribu kukimbia nikadakwa, sikuweza. Nikawekwa ndani, nikawekwa mahali ambapo wengine wapo. Nikajaribu kutoroka kupitia kama vile juu, nako nikadakwa tena nikarudishwa. Kwa hiyo moja kwa moja sikuwa na njia tena ya kupona. Nini kimenisaidia nipo hai leo? Neema ya Mungu ilikuwa pamoja nami. Ni wangapi wametekwa na majambazi na wakauliwa? Mbona wengi tu. Mbona wengi tu. Na nitakapoendelea kuongea utaendelea kusense au kukumbuka wakati mwingine. Utaona namna ambavyo kumbe kuna neema ya Mungu iko juu yako tangu muda mrefu. Kuna mkao tu ndio umeharibu maisha fulani, ndio yameendelea kuharibu, lakini kuna neema ya Mungu ilikuwa juu yako, na kama ingeruhusiwa ikue mpaka leo ungefika mbali kuliko hapo ulipo, kwa sababu neema ni kitu kinachokuwa. Maandiko yanasema neema ya Mungu izidio. Kumbe neema inaweza ikaongezeka. Yes, it is something which can increase. Sio kitu tu kinachobakia kama kilivyo, hapana. Imani inakuwa na neema inakuwa. Kwa hiyo inawezekana kuna neema fulani iko juu yako, lakini kwa sababu ya mkao huenda imezuiliwa, haiwezi kukua. Lakini kwa somo hili, wiki hii, Mungu amekusudia kuikuza neema yako. Na neema ya Mungu juu yako ikikua, na wewe utabaki hapo ulipo. Neema ya Mungu ikikua ndani yako, waliokuwa wakikudharau hawatakudharau tena. Kwa nini? Neema ya Mungu itakuwa juu yako.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Leo nazungumza kama summarizing fulani, natoa introduction. Mwambie jirani yako hii ni introduction.
Introduction.
Wengine wanaita utangulizi. Amen.
Amina.
Neema ya Mungu ikiwa juu yako, huyu mtu wa kawaida, hata kama huna hela, lakini huyu mtu wa kawaida hivyo hivyo ulivyo, lakini neema ya Mungu ikiwa juu yako ni kitu kikubwa sana. Na unaweza ukajivuna juu ya vitu vingine, lakini jambo moja tu zuri la kujivunia ni neema ya Mungu ikiwa kwako. Hicho ndio kitu kikubwa sana. Bwana Paulo wa Biblia katika Wakorintho wa pili sura ya 12, ukisoma ule mstari wa 7 na kuendelea kidogo, anasema nilikuwa na mafunuo mengi ambayo nimeyaona, kama ningeamua nijiseme mbele za watu, nina vitu vikubwa.
Ambavyo sina hakika ni nani mwingine katika jamii ya watu wanaonizunguka leo wameweza kuona mambo kama hayo. Nina mambo makubwa ambayo nimewahi kuyaona ambayo sina hakika katika mitume waliopo wameweza kuona, lakini nina uhakika kabisa mambo niliyoona ni mambo ya kipekee sana. Sasa huyu jamaa anasema ya kwamba ili kwamba nisijivune kwa sababu ya mafunuo hayo, maana ni makubwa, ni kweli kabisa, hakuna mwingine katika jamii ya watu waliopo ambaye amefikia. Ili nisijivune, nikaletewa mwiba, nikamwendea Mungu mara tatu, nikamsihi kwa machozi ili ule mwiba unitoke, lakini jibu nililopewa, neema yangu ya kutosha. Oh, kumbe neema ya Bwana ikiwa juu yako mambo yanaweza kwenda vizuri. Haleluya, haleluya. Na ninachotaka kusema katika somo langu ni kwamba kuna wakati ambao unaweza ukatumia muda mrefu kuomba juu ya jambo lako, lakini kumbe unatumia muda mrefu kuomba juu ya jambo lako, au unatumia muda mrefu kupambana na maadui juu ya hali fulani ya maisha unayopitia, lakini kumbe saa nyingine tulitakiwa kuomba neema ya Mungu maishani mwetu. Tunawezaje hayo? Maandiko anasema hamna kitu kwa sababu hamuombi. Mnasema tunaomba, lakini anasema hapana, pamoja na kwamba mnaomba ila mnaomba vibaya. Naomba mtu wa Mungu nisikilize vizuri, usikilize vizuri, ili tukipata neema hivi, maana na mimi kuhubiri kwangu nahitaji neema. Mimi sikuhubiri kwa sababu nimeenda Bible school, hapana. Ninakuhubiria kutokana na neema. Neema ya Mungu ikipungua juu yangu itashindwa kuongea, lakini kukiwa na neema ya Mungu juu yangu ninaongea vingi. Kwa hiyo huenda ukapokea vitu vingi kama uko tayari kusikiliza wiki hii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo neema ya Mungu ikiwa kwako ndio inayokusaidia. Hasa maandiko yanasema mnaomba vibaya. Sasa unajiuliza niombeje? Ukisoma mahali pengine wasema namna hii haiwezekani ila kwa kusali na kufunga. Watu wanajaribu kufunga na hapo unaambiwa ni vibaya. Ukisoma Isaya 58 anasema piga kelele, paza sauti, uambie watu wangu kosa lao. Watu wameteseka muda mrefu, nimeona wanafunga kweli, lakini waambie kuna jambo halijakaa sawa. Na wao wanasema mbona tunafunga, mbona tunajitabisha, mbona huoni, mbona tunaita, mbona lakini hausikii. Bwana analeta jibu, nenda ukawaambie, maanake kuna kitu bado kimemiss. Haleluya, haleluya. Hali yao ndiyo hali yetu leo. Wale jamaa tunapojifunza maombi ya manabii na watakatifu wengine waliotutangulia, tunapojifunza hatuishii kujifunza kwao, tunajifunza halafu tuna apply kwenye maisha yetu, tunaingiza kwenye maisha yetu. Lazima tuone wenzetu walikosea wapi, ni ili tuweze kusahihisha, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Haleluya. Ndio tunavyofanya namna hiyo. Kwa hiyo sasa ukisoma asema kufunga na kuomba. Ukifunga unaona bado mambo hayaendi, bado tunahitaji kitu kingine. Haleluya. Katika Warumi 8:20 ngapi? 26. Nafikiri ni 26 eh? Anasema hatuwezi kuomba nini? Roho Mtakatifu fanyaje? Hutusaidia udhaifu wetu, maana hatuwezi kuomba ipasavyo. Unaona? Kwa unaweza kuona kwamba kuna wakati mwingine unaombea hiki, kumbe kwa mapenzi ya Mungu haukutakiwa kuombea hicho. Unaweza ukatumia muda kupambana na maadui, lakini mbona hawaishi? Muulize jirani yako, maadui zako wameishi? Unapambana na maadui kweli, lakini hawaishi. Unapambana sawa sawa, lakini hawaishi. Kumbe saa nyingine haukutakiwa kufanya hivyo. Maana yake hapo, nisikilize vizuri, usiende kuacha kupambana. Ila upambane ukiwa umeanza kupata uzoefu kwamba kwa jambo hili ninapaswa nifanye nini. Tulipokuwa tukijifunza somo la kujua sharti, nikiwa kule Kigoma nikawaambia kwamba kuna wakati unaomba juu ya jambo unaloliombea, lakini wakati mwingine ulitakiwa kutafuta sharti la Mungu juu ya hilo jambo unaloliomba. Maana sharti linasimama kama bei unaoitumia kununulia nini? Kununulia bidhaa sokoni. Kwa sababu unapoona shati zuri pale sokoni, au unapoona gari zuri maeneo wanapouza magari, au kifaa kizuri, usihangaike na kile kifaa, watakuita mwizi. Ili usiite mwizi, uliza bei gani, halafu ukahangaike na bei uliyoambiwa. Utapata bidhaa yako na utaandikiwa risiti.
Kumbe kuna wakati tunapoomba sasa, ukiona mambo yamegoma kila mahali, njoo mbele za Mungu maalum kwa ajili ya kuomba sharti lako juu ya jambo linaloliombea. Inawezekana na shida ya mtoto imeshindikana kila namna, inabidi upange maombi sasa ambayo labda ni ya kufunga, uongee na Bwana kuhusu sharti. Hapa sipambani na pepo, hapa sipambani na mchawi, hapa nataka nisemezane na Bwana kwa habari ya sharti ninalotakiwa kulitekeleza ili nipate mtoto. Haleluya. Kama ni nyumba ndio hivyo hivyo. Na tatizo ni kwamba siku tulizo nazo waombaji wamepungua kama sio kuisha kabisa. Kwa nini? Mambo yamekuwa mengi, yamekuwa mengi. Kwa watu wamechoka, anasema kama ni hivyo nimeshamwachia Bwana. Lakini kuna wakati unatakiwa uombe kujua sharti lako ni nini, kwa sababu hakuna kitu kinachopatikana bila sharti. Sasa huo ni mfano, lakini maana yangu nyingine ni kwamba kuna mambo mengine unayoyaombea ambayo jawabu lake litapatikana kama neema ya Mungu itakuwa imepatikana. Kuna wakati mwingine hautalazimisha uponyaji ukapatikana, ila inahitajika neema. Ukisoma katika Biblia unaona kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa na mwanaye aliyepagawa na mapepo, alimwendea Yesu akamwomba Yesu amsaidie. Aliombaje? Anasema ninaomba umrehemu mwanangu. Hilo neno rehema ambalo ni mercy, wakati mwingine ndio inatumika kama grace. Unaona? Anasema ninaomba umrehemu mwanangu. Hasemi wewe ni mponyaji, mponye mwanangu. Hawezi kutoa amri, anaomba rehema. Ninaomba umrehemu mwanangu, manake apone kwa rehema. Ndiyo maana kukawa na mjadala wale wanafunzi, kwa sababu walimfahamu yule mwanamke, wala sio katika jamii yao, ni mtu mwingine kabisa ambaye hajamwamini Yesu. Wakamwambia Yesu, wakamshawishi hivi, tunaomba achana na huyu mama. Lakini Yesu akawajibu kwamba mwana wa Adamu hakuja bali kwa nini? Kwa ajili ya nini? Ya kondoo wa Israeli aliyepotea. Yule mwanamke akaendelea. Ndipo Yesu akamwambia si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Yule mama na kazana anasema hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani. Anazungumza hivyo, lakini point yake mrehemu mwanangu. Yesu alipoona namna mwanamke alivyong'ang'ana pate jambo lake, Bwana akamtendea binti yake akawa mzima. Lakini ombi lake usikilize, hasemi Bwana mponye, no, anasema mrehemu mwanangu. Anaomba rehema ambayo ndio ina connect nini? Kwa lugha nyingine inaitwa neema pia. We need the grace of God in our spiritual life. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma habari za Bartimayo naye anasema Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu. Mbona aseme niponye mimi ni kipofu? No, asema naomba unirehemu. Jaribu kumzuia, lakini alipopaza sauti zaidi Yesu akamsikia, akamwambia mleteni hapa. Mbona kwa sababu gani? Rehema za Bwana. Kwa maneno mengine neema ya Mungu. Yaani yule Bartimayo ameshazuiliwa na wasaidizi wa Yesu. Kwa hiyo ilikuwa inatosha kabisa kunyamaza, lakini kilichomsaidia ni nini? Amepata neema. Ni neema. Alilipia bei gani? Hapana, ni neema. Ndiyo maana uponyaji tunaotaka kwa Yesu, iwe ni muujiza tunaotaka kwa Yesu. Ndiyo maana hatutumii vitu vingine vingine, kwa sababu hakuna tunachoweza kufanya ili kununua muujiza. Badala yake ni neema ya Bwana. Na hii neema ya Mungu ni juu ya watu wa Mungu pia. Neema ya Mungu kwa watu wa Mungu. Anasema ninawajua walio wangu. Kama ni mtu wa Mungu, tarajia neema ya Mungu maishani mwako, tarajia matokeo ya kile unachokihitaji, kwa sababu neema ya Mungu ikiwa juu yako utatendewa. Haleluya. Wakati nakaribia mwisho, sitaki kuchelewesha sana leo. Tusome katika Mwanzo 39 pale. Tusome Mwanzo 39 pale ili nisikucheleweshe sana. Leo ni introduction. Bwana Yesu apewe sifa sana. Katika Mwanzo 39 tukianza ule mstari wa ngoja nianzie mstari wa kwanza. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao wa Ishmael waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Hizi ni habari za Yusufu ambazo sio ngeni. Tunatambua Yusufu akiwa na neema ya Mungu alipata ndoto, akaonyeshwa namna maisha yake atakavyokuwa baadaye. Alivyowasimulia ndugu zake, walianza kumchukia. Hiyo habari tunajua vizuri. Walianza kumchukia, wakaanza kumdharau. Lakini nataka nikwambie, ukiwa na neema ya Mungu, watu wanaweza kukudharau, lakini hawataweza kuharibu au kuzuia kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Wale watu wakamdharau, wakamwona kuwa si kitu, lakini yeye aliendelea kutunza ile neema ya Mungu ndani ya maisha yake. Yule mtu siku moja wakiwa kwenye wanachunga wanyama, akaenda ili kuwapelekea chakula. Tunafahamu namna ambavyo walijadili jinsi ya kumuua, wakapokea chakula chake ili wabaki wanakula chakula huko wamemuua, hawataki hata kumuona. Nini kimesababisha? Ni kama kumetokea hali ya chuki fulani, lakini chanzo kikubwa cha ile chuki ni neema ya Mungu iliyokuwa juu yake. Nataka nikwambie, wakati mwingine hauchukiwi kwa sababu nyingine, inawezekana ni kwa sababu ya neema ya Mungu iliyo juu yako. Ukiwa na neema ya Mungu, kuna vita lazima ukutane nayo. Ukiona unakutana vita sana, kila unalojaribu linagoma, kila unalojaribu linagoma, maana yake kuna neema ya Mungu iko kwako, ila kuna mahali pamekwama kidogo. Sasa tukikaa vizuri na Roho Mtakatifu atatusaidia kutukwamua mahali tulikokwama, na ile neema ya Mungu itaonekana barabara na mambo yatakwenda sawa. Shangilie Bwana kwa makofi zaidi ya hayo. Yusufu akiwa amechukiwa na watu, lakini bado hapati shida. Wale watu wakapiga kura wakasema, huyu asiuliwe, badala yake tumuuze. Wale watu wakaamua kumuuza, hawataki hata kumuona. Ndiyo maana Mungu anatupa kanuni ya kufanikiwa kwamba ni kusamehe. Ana maana, kwa sababu inawezekana neema ya Mungu iko juu yako, halafu kuna sababu na ni kuna watu wengine wamekukwaza kutokana na maneno yao, kutokana na jinsi walivyokukosea. Sasa wamekukwaza, kumbe wamekwazika juu yako. Kwa nini? Kwa sababu ya neema. Sasa utakapowachukia ni kama umejizika mwenyewe, ila ukisamehe unaruhusu neema ya Mungu endelee kutembea kwenye maisha yako. Haijalishi utapita kwenye matope, haijalishi utapita kwenye mitaro, lakini saa ya kuibuka itakapofika hakuna atakayezuia. Oh, the time is coming upon everyone whom the grace of God is upon him. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yule mtu wakampiga bei na wakutaka bei kubwa, wakamuuza bei ambayo wanaweza kumnunua kirahisi. Yule jamaa kaondoka, wakamuuza kwa Ishmael. Lakini huyu wanayemuuza, nataka nikwambie, ni yule ambaye neema ya Mungu iko juu yako. Haleluya. Mimi sijui kule kazini kwako watu wanakuchukuliaje, sijui ni kwa namna gani wanakusema, sijui ni kwa namna gani wanakutukana, hata wakuchambue kama karanga, kama mwimbaji alivyosema, hata wakuhesabu kama ni matope, wakutajie kila majina, mara wakuite mbwa, mara wakuite nani, lakini katika Bwana shangilia, kwa sababu hawajui neema ya Mungu iliyopo katika maisha yako. Na ndiyo maana saa itakapofika hao hao lazima watatambua, maana watakuwa wanaulizana, kama mwimbaji mmoja alivyosema kwamba watabaki wanaulizana. Ni kweli ndivyo ilivyo, iko siku inakuja watabaki wanaulizana. Je, ni Silvanus yule yule tuliyekuwa tunamuona tembea na bajaji? Ndio, the time has already come. Haleluya, haleluya. Sijui kama naongea na watu wanaonielewa. Maana watu wengine wakisema vibaya kule wanashinda, wameumia mpaka wanakuwa weusi. Acha hiyo ili tuachilie neema ya Mungu endelee kutembea. Unajua nimesema hivi, neema huwa inakuwa. Ukikaa vibaya unadumaza neema, na neema ikipoa, neema ikizimika, Maisha yako ni giza, lakini neema ikichanua namna hii, maisha yako yanaanza kuchanua. Hakuna atakayezuia, maana neema haitoki kwa watu, neema inatoka juu. Hakuna anayeweza kuzuia kitu kutoka juu. Hallelujah. The grace of God is always released by God himself. No one can resist. Hakuna anayeweza kuzuia. Oh, mpigie Bwana makofi kama unaamini ninalozungumza. Huyu bwana Yusufu akauzwa kwa Ishmael, lakini halalamiki, anakubali, wanampeleka kule. Lakini nataka nikwambie, wa Ishmael wamechukua mtu ambaye neema ya Mungu iko juu yake. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, wale wa Ishmael hawakutambua, walikaa na Yusufu, baadaye wakaamua kumuuza kwa Potifa tena. Wangejua neema ya Mungu ilikuwa juu yake, wasingemuuza kwa Potifa tena, wangemng'ang'ania. Unajua mtu mwenye neema ya Mungu akijulikana, watu wanamng'ang'ania. Wale watu hawakuelewa, wakamuuza kwa Potifa. Haleluya, haleluya. Sipati picha baadaye walipopata taarifa zake mambo yanaenda vizuri, ilikuwaje? Lakini hawakutambua neema iliyokuwa juu yake. Na ndiyo maana watu wengine mliopo ndani ya kanisa langu hapa, kuna mtu mwingine anaweza kanikoroga kweli kiasi cha kutoka machozi, lakini sikimbilii sana kunungunika, kwa sababu inawezekana ni vita ya adui ili tuzimishe nini ile neema iliyo juu yake. Na mimi kazi yangu ni kumlea mtu na kulea ile neema iliyo juu yake. Ndiyo maana hata kama umenikosea, mimi natangaza nimekusamehe. Endelea kuchochea neema ya Mungu kwako. Haleluya. Vingine ni vita adui anainua ili akupige, ili ushindwe kunini kukuza ile neema ya Mungu kwako. Kwa hiyo changamka, neema ya Mungu lazima iendelee, kisitokee kitu cha kuizuia. Watu wakikusema wewe usiwasikilize hao, tazama neno la Bwana linasemaje ili uendelee vizuri. Neema ya Mungu iendelee. Bwana Yusufu anauzwa kwa Potifa. Potifa wakati anamnunua Yusufu, wala hajajua neema ya Mungu iliyo juu yake, wala hajampenda Yusufu kwa sababu anaona anachapa kazi, hajawahi. Lakini alivyomuona ni mtumwa akamnunua. Sikiliza, mtu ambaye neema ya Mungu aliye juu, muumba mbingu na nchi, iko juu yake, yule Yusufu yule, lakini anaitwa mtumwa. Sio kama mnanielewa. Yaani neema ya Mungu muumba mbingu na nchi iko juu yake, lakini anaitwa mtumwa. Akitumwa kazi anafanya, akiambiwa hivi ananyenyekea. Ndivyo ilivyo namna ya kutunza neema ya Mungu. Watu wengine wameanza kujidai, haiwezekani mimi nina degree, haiwezekani mimi niko hivi, siwezi kutumikishwa hivi. Acha hiyo. Wenzio kanuni yao, wakijua neema ya Mungu iko kwao, waliendelea kunyenyekea. Hata Yesu mwenyewe ni mfano. Maandiko anasema akanyenyekea hata mauti. Kwa nini? Anatarajia jina lipitalo kila jina. Haleluya. Namna hiyo katika maisha tunayoishi, shetani ametuingia katugonga gonga, tuchanganya changanya hivi, watu wamebaki kila mmoja amechanganyikiwa. Sasa sikiliza, tulia, acha kuchanganyikiwa, simama imara ili neema ya Mungu iendelee.
Amina.
Pamoja na kuitwa mtumwa, fanya, maliza hiyo zamu. Vingine ni zamu tu, mengine ni ya leo tu, mengine ni ya mwaka huu tu, mwaka kesho haitakuwa hivyo. Mtu mmoja angepiga makofi. Bwana Yesu asifiwe. Akanunuliwa akiwa mtumwa, ametoka kwenye familia yake, ameenda kwa Waishmael. Sasa anatoka kule anakuja kwa Potifa, anangoja kupewa maelekezo. Chochote Potifa alichosema ndicho Yusufu alichofanya. Maandiko anasema ile neema ya Mungu ikaanza kujidhihirisha kwake. Sasa yule Yusufu kila anachokifanya kinafanikiwa, tofauti na watumwa wengine. Kila anachoshauri kinaenda vizuri, tofauti na watumwa wengine. Sasa maandiko yanasema Bwana akawa pamoja naye. Kwa nini? Kwa sababu ya ile neema ile. Akamstawisha mpaka kwenye mashamba, kila mahali amestawi. Yule Potifa anasema hapa nimepata chombo. Halo? Hiyo ndio lugha watu wanayoongea. Akigundua neema ya Mungu iko juu yako, anasema hapa nimepata chombo. Pana wengine wameolewa lakini hawakwenda na neema ya Mungu, wamekwenda na ile sura tu. Hata kama utababua sura yako ikawa kama moto, ukafanana si kama na moto kwa makaro right mengi, bila neema ya Mungu ni bure. Tafuta neema ya Mungu zaidi, ni bora kuliko mambo mengine. Haleluya. Kwa hiyo akasema hapa nimepata mtu. Alipobaini neema ya Mungu iko juu yake, akaamua kukabidhi vitu vyote ili Yusufu asimamie. Kwa sababu gani? Ile neema ya Mungu itasababisha utajiri mkubwa. Yule Potifa akawa tajiri. Kwa nini? Kwa sababu ya neema ya Mungu iliyo juu ya Yusufu.
Na Potifa akafanikiwa kwa sababu ametambua neema iliyo juu ya Yusufu. Hata kama ndugu zake hawakutambua neema iliyokuwa juu yake, Waishmaeli hawakutambua neema iliyokuwa juu yake, lakini alimpata nini? Alimpata Potifa anayetambua neema ya Mungu juu ya Yusufu. Nataka nikwambie, hata kama kwenu hawajatambua neema iliyo juu yako, hata kama marafiki zako hawajatambua neema iliyo juu yako, hey, nataka nikwambie, Mungu anakuletea mtu, anakukutanisha na mtu ambaye atatambua neema iliyo juu yako. Naam, wakati ukifika hautabakia kama ulivyo. Haleluya, haleluya. Na ndiyo maana kila wakati ukitaka kwenda hatua ya pili lazima vita itokee. Nilishangaa wakati tukiwa kwenye ndege, tunapokaribia kutua wanatuambia msiogope, tunakaribia kutua. Baada ya muda mtasikia mitetemo fulani, lakini msiogope, ni hali yetu ya kawaida. Wao wanatambua kila stage kuna tangazo, kila stage kuna hali inatokea. Kumbe hata kwenye maisha ya kiroho ukitaka tu kumove kwenye hatua nyingine lazima vita itokee. Na ndiyo maana tunapopigana vita hatujui tunapigana vita vipi. Kwenye somo langu la sharti nimesema kwamba sharti mojawapo ni kuwa macho. Tunakuwa macho ili moja, tuweze kulinda imani. Amen. Ili tuweze kulinda imani tunatakiwa kuwa macho. Tukasema kuna watu wanapigana vita lakini hawakumbuki kulinda imani. Unajua, mara zote unapofukuza kibaka asikuibie, lazima pia uendelee kudhibiti kile kitu ambacho unataka kibaka asiibe. Na ukimaliza kumkimbiza ili uje ukague, ukiona kitu chako kiko pale, hapo ndipo furahi. Unaweza ukaishia kumfukuza kibaka, halafu kumbe wenzie walizunguka wakaja wakachukua kile kitu ambacho ulimzuia ile kuchukua. Ukaendelea kushangilia, yaani kibaka limemshinda, kibaka limemkimbiza, mpaka unacheka unahadisia wenzio, kumbe kilichokusudiwa kuibiwa kimeibiwa. Ndivyo adui anavyotenda. Akiona unataka kupiga hatua fulani ya kiroho, hata kimafanikio hivi, lazima vita itokee. Lakini sasa nataka upate akili, hata vita itokee, si babaiki, sirudi nyuma, sitikishiki, kaa imara. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akiwa pale akapata neema. Yule Potifa akaamua kuweka vitu vyote chini ya mkono wake. Halafu maandiko yanasema hakutaka kujua hata vitu viko vingapi, kama ni mauzo leo ni ngapi, hakutaka, maana amemwamini sana. Anasema ila tu chakula alichokula sawa, lakini vitu vingine hasumbuki. Amemweka mtu sahihi kwenye nafasi. Haleluya.
Amina.
Sasa Yusufu yuko kwa Potifa, sio pa kuzeekea. Yuko pale sio pa nini? Sio pa kuzeekea. Bado safari inaendelea. Shikia mkono jirani yako, mwambie bado safari inaendelea. Hata kwenye biashara ulionayo hapo, usiwaze kuzeekea hapo, bado safari inaendelea. Sasa kuna watu wengine akifika naona ni hapo amefika ni pa kuzeekea. Hapana, bado safari inaendelea. Yusufu akaachwa na bosi wake, amemwamini, akamwambia nyumba yangu na kukabidhi kila kitu. Sasa shetani ameona ile neema ya Mungu iliyo pale, akaanza kumsukasuka ili aharibu. Unaona, yule mwanamke akaanza kumshawishi, lakini Yusufu yuko imara, akashinda ile dhambi. Kilichotokea ni nini? Kwenda gerezani. Lakini nataka nikwambie, ile neema ya Mungu ilikuwa bado inamfuatilia. Hata akiwa gerezani, neema ya Mungu ipo. Maandiko yanasema kule kule gerezani akapata neema. Wale wafungwa waliowakuta wakawa rafiki zake, wakawa wanaweza kupiga story, wanaweza kubadilishana mawazo. Kwa nini? Kwa sababu ya neema ya Mungu iliyo juu yake. Haleluya. Hakuna sababu ya kulaumu. Ah, haiwezekani, wale watu nimewatumikia badala ya kunilipa, lakini wameniweka gerezani, sijui. Mtu aliye na neema ya Mungu juu yake huwa halaumu, halaumu. Kumbe ile neema ilimfuatilia kule kule gerezani, neema ya Mungu inaendelea. Wafungwa waliofungwa naye wanafunguliwa, mpaka mmojawapo rafiki yake akafunguliwa. Yeye hajui atafunguliwa lini, maana hatujajua miaka aliyofungwa. Lakini hata kama hujui utatoka lini, kikubwa tazama neema ya Mungu iliyo juu yako. Haleluya! Ile neema ya Mungu haikumwacha. Wakati ulipofika, Farao anaanza kuhangaika, lakini Mungu akatengeneza connection. Kumbe mwenye kuitatua ni nani? Yusufu, ambaye neema ya Mungu iko juu yake. Neema ya Mungu ilileta majibu wakati wachawi, waganga, wasoma nyota wako hatarini kuuawa. Mtu mmoja ambaye neema ya Mungu ilikuwa juu yake, Yusufu, alipotatua tatizo kukawa ni salama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia kuhusu nini? Umuhimu Wa neema ya Mungu katika maisha ya kiroho. Tutaendelea tu kujifunza, lakini nataka niweke picha vizuri kwamba be prepared. Jiweke vizuri, jiandae kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya neema ya Mungu. Kama neema ya Mungu imefifia, tunaanza kuing'arisha wiki hii. Hii ni wiki ya kung'arisha neema ya Mungu katika maisha yako. Kuna wakati zinafifia kabisa, mpaka unaona kila kitu kimekwama. Neema inahitajika, iwe ni juu ya mfanyabiashara, iwe ni kwenye huduma, hata sisi wenyewe kama nilivyosema tunahitaji neema. Ukitumika bila neema, kazi ni ngumu. Ndoa bila neema ya Mungu, ndoa ni ngumu. Biashara bila neema ya Mungu ni ngumu, huwezi kufanikiwa. Hii dunia imerogwa mno, utafanikiwa tu kama neema ya Mungu iko kwako. Jesus my Lord. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Nataka nimjue Yesu. Wale wapiga kinanda mnisaidie. Tuimbe kawimbo haka tukiwa na furaha sana. Utaona nguvu ya Mungu itakaposhuka ili kutuweka vizuri kwa habari ya neema. Nataka nimjue Yesu. Nataka nimjue Yesu. 92 tenzi. Oh, Jesus. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu Kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za Mungu zinatembea jioni ya leo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, wamesimama wanawake, wamesimama na wanaume, wamesimama na vijana, wamesimama na mabinti. Bwana Mungu wetu uliye hai, tuliokuja leo ni watu wenye maisha yetu, ni watu wenye familia. Bwana Mungu wetu, tumeona haya mbele zako Bwana, tumeona haya, tumeona haya mbele zako, kama wakati wa Danieli alipokuwa mbele zako akasema, Bwana, tunaona haya, haya ya uso iko kwetu, maana hatukustahili kuishi namna hii, hatukustahili kuwa hivi. Akiwa naomba mbele zako, alieleza mambo mengi, akasema anahitaji neema, anahitaji rehema. E Bwana, Danieli akiwa uhamishoni, nasi leo Bwana, ni kweli tuko Tanzania, lakini kwa maisha, kwa ulimwengu wa roho ni kama tuko uhamishoni. Nataka niongee jioni ya leo, mwanamke yule ambaye yuko uhamishoni kwenye maisha ya kiroho, yule baba ambaye yuko uhamishoni kwenye maisha ya kiroho, Of God, grace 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 of God. Nataka nipate mtu mmoja ambaye nilipokuwa nikiongea aliitafakarisha akili yake, aliisogeza akili yake, ametembea pamoja na mimi, ambaye amebahatika kusogea mahali fulani. Nataka nikuingize kwenye uwepo mahali fulani, upokee kitu, upokee kitu jioni ya leo. Oh, upokee kitu jioni ya leo. Rapakandarabasira rikariandarabasaka oh, ribokorianda. Kama umesogea, umeisogeza akili mbele kidogo namna hii, oh, kutana na kitu, kutana na kitu kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Bwana. Kumbe ni mkubwa kuliko hivyo ulivyo, lakini haukujua. Oh, rikaboriandarabasirabo. Aliye tayari na apokee kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Aliye tayari na apokee, nasema kwa jina la Yesu. Receive the grace of God in your life. Rabashakorobo sakariandaras. Glory, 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 glory. Glory, glory, glory to the Lord. Jesus my Lord. Nampenda Bwana Yesu, nampenda, amen. Nampenda Bwana Yesu, nampenda, amen. Praise. Nampenda Bwana Yesu, nampenda, amen. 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 Atukuzwe Bwana Yesu, atukuzwe, amen. Atukuzwe Bwana Yesu, atukuzwe, amen. Glory, hallelujah. Glory, amen. Glory, hallelujah. Glory, amen. Inua mikono yako juu, fuata maneno haya pamoja nami. Fuata maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Mungu, ninakushukuru kwa wakati mzuri huu ambao umenifundisha habari ya neema yako.
Bwana Mungu,
Niko tayari kupokea Bwana. Ninaomba unirehemu kila mahali nilipokosewa, alafu na mimi nikakosea, nikajikwamisha. Neema yako ndani ya maisha yangu nayo ikakwama. Nisaidie kuamka leo. Niko tayari Bwana wangu. Ninapoanza semina wiki hii, ikiwa ni siku ya kwanza, Bwana uniamshe, neema yako istawi ndani ya maisha yangu. Kila nilipokwama, sasa ninakwenda kutoka. Ninakushukuru Mungu wangu kwa sababu ya upendo wako wa kuniletea ujumbe huu. Umeona maisha yangu, unawaza kunisaidia, nami ninakushukuru. Ewe Shetani, ninakukemea kwa jina la Yesu. Roho ya vikwazo ninaikemea kwa jina la Yesu. Juma zima nihudhurie. Roho za vikwazo nimezikataa kwa jina la Yesu Kristo. Ile mbegu iliyopandwa ndani ya moyo wangu leo iendelee kutunzwa hatua kwa hatua mpaka tunapofikia mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, unanijua vema, nisaidie tu, usiache neno ambalo ni muhimu katika maisha yangu. Nisaidie Bwana, hata na ndugu zangu ambao hawapo, Bwana uwape.
Nakushukuru Bwana kwa sababu wakati huu jambo kubwa linakwenda kutokea, maana ulisema mwaka huu ni mwaka wa shangwe na mabadiliko. Neno lako Bwana haliendi bure, saa yake imefika. Nisaidie Bwana, niwe miongoni mwa hao watakaofurahishwa kwa jina la Yesu Kristo. Napokea nguvu mpya zitakazonisaidia mpaka nipate jambo langu. Utukufu ni wako milele na milele, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Amen. Mungu akubariki sana. Siku ya leo tunaishia hapa, tukutane kesho tena. Kwa kuwa ni siku ya introduction, hatuendi mbali. Tukutane kesho tena, wahi kama ulivyowahi hivyo hivyo, tuweze kuendelea. Iwe wiki ya matokeo kwako. Amani ya Kristo na iwe kwako. Amen. Karibu kiongozi.